Kila mtu aliyeumbwa na Mungu, Mungu aliumba ili astawi na kuongezeka na kuongezeka. Mungu akamfanya mtu kwa mfano na kwa sura, akasema zaeni mkaongezeke. Maanake hatua ziongezeke, asikae hapa alipo. Kusudi la Mungu ni kwamba huyu mtu wa kiroho aongezeke kiroho, apanuke kiroho. Huyu mtu anayefanya biashara asiwe pale pale, kama mtaji wako wa milioni ufike milioni 5, mamilioni, kama alikuwa na kiasi fulani cha uchumi, huo uchumi uongezeke. Kwa Mungu alimuumba mwanadamu awe ni wa kuongezeka na kuongezeka. Hakumuumba mwanadamu awe wa kukaa sehemu moja au wa kuchutama tu hapo au awe ni wa kubaki kama alivyo. Mungu alimfanya mwanadamu hatua zake ziongezeke. Sasa kwa nini huyu mwanadamu anaweza asiongezeke au kwa nini hatua zake haziendi? Vipo vitu ambavyo vinaweza kumfanya mwanadamu asisonge mbele. Iwe ni kwenye utumishi, unakuta utumishi wake hauendi wala hausogei. Iwe ni kwenye maisha ya kawaida, maisha yake hayaendi wala hayasogei, yuko hapo hapo. Miaka inaenda, anazunguka hapo, naishi hapo, wala habadiliki, hata fundishwe vipi, lakini bado yuko hapo. Haleluya, haleluya. Ndio maana leo Mungu ametupa tujue kwa nini hatua haziendi, kwa nini hatuongezeki, kuna shida iko wapi? Mungu atasema na sisi leo kwamba kwa nini mtu anabaki hapo wala haongezeki. Unaona mtu bwana, utumishi wake uko hapo hapo, ni uko hapo hapo, habadiliki. Unaona uchumi wake uko hapo hapo, habadiliki. Nini kinamfanya? Kuna sababu zinazomfanya mtu asiweze kusonga mbele. Sababu ya kwanza ni adui anazuia. Adui anazuia hatua za mtu, anakwamisha hatua za mtu. Adui anaweza katumia vitu, anaweza katumia marafiki, anaweza katumia mazingira, anaweza katumia chochote akazuia. Unaona kuna mtu sasa anaitwa Yusufu bwana, yeye ni mwota ndoto. Mungu anampangia Yusufu au anaona mbali, anaamua kuhusu habari ya maisha kupitia ndoto. Lakini unaona ndugu wa ndani, familia yake ya ndani inazuia. Inazuia Yusufu asiwe mwota ndoto. Inazuia mafanikio ya Yusufu. Nini? Hatua za Yusufu zinazuiliwa asiende mbele. Kuna mtu anafanya biashara sasa, unaona biashara yake haiongezeki, yuko hapo, miaka inaenda, mtaji wake uko pale pale, usogei. Akijaribu kusogea haendi. Nini? Kuna kitu kinazuia. Naongea na mtu hapo, naongea na mtu hapo. Inatakiwa leo ujifunze, leo akili yako iwepo hapa, ujue kwa nini uko hapa, miaka inaenda. Kwa nini umekaa na 500,000 miaka inakwenda, unarudi 100,000? Utumishi wako uko hapo hapo, tangu umekuwa mwenyekiti uko hapo hapo, wala kwa yako haendi, wala idara yako haisogei, wala haileti mabadiliko yoyote. Wewe ni kiongozi wa mtaa, wala hakuna maendeleo tangu umekuwa kiongozi wa mtaa, umekuwa mbunge, lakini jimbo lako bado liko vile vile. Wananchi wanalalamika tangu wamekuchagua, ni mwaka wa mwisho wa uchaguzi, lakini hakuna chochote unachokifanya. Umebaki hapo, ni jina mbunge tu, wala usaidii watu, wala waziri, wala nani, lakini hakuna mabadiliko yoyote. Yaani tangu umekuwa kiongozi hakuna chochote unachokifanya, upo jina tu. Kuna vitu vimefunga hatua zako, kuna vitu vimefunga ufahamu wa mtu. Unaona kuna mtu anafanya hiki lakini hasogei. Kuna roho zinakamata maisha yake, kuna vitu vinakamata, hasogei. Anajaribu kuuza, haendi, anaenda hafanikiwi. Nini kinafanya? Ziko roho zimekamata maisha ya mtu, zimekamata hatua zake. Yeye anajaribu kwenda mbele, zinamrudisha nyuma, anaenda hatua 100, anarudi hatua 50 nyuma. Kitu gani? Kuna vitu vimefunga maisha yake. Haleluya! Mwambie jirani yako, unaelewa hapo? Mtikise, mwambie changamka. Makofi kwa Yesu. Upige Bwana makofi mengi mengi. Ndio, kuna vitu vya kufunga, kuna vitu vinachelewesha. Yaani uko hapo hapo, hubadiliki. Umeingia kwenye ndoa ni vile vile, wewe unabadilika huko pale pale, nazungumza mwaka uliopita, miaka ile, yaani uko hapo hapo. Mwenzio na Mungu anakwenda mbele, bado uko hapo hapo, miaka inaenda, hujanunua shamba, hujafanya chochote, uko hapo hapo. Hey! Unafanya biashara, hufanyi chochote ndani, wasio na masahani, wale nao masufuria wanafanya maendeleo, uko hapo hapo. Tangu unanunua mkeka mmoja ni miaka inaenda 10, 15. Ni mkeka una rangi moja, miaka inaenda. Shida iko wapi? Kuna vitu vinafunga fahamu, vinakurudisha nyuma usiende mbele.
Nataka leo tujifunze. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu kama una uzima ndani yako.